Yes, bana mambo vipi popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya. Jumapili nzuri kabisa ya leo. Bana mimi ni buheri wa afya, namshukuru Mungu niko vizuri. Sasa hivi bana sauti inatoka poa kabisa kabisa kabisa. Bana karibu sana tuweze kupiga mastori ya michezo, na kwanza subscribe hapo, gusa alama kengele, na ligi zinarejea tena hapa, na nikuhakikishie pia michuano ya kombe la dunia nitaitangaza live kupitia Mfalme wa Soka. Kwa hiyo bana nimepona, niko superb. Na sasa hivi naweza kufanya kazi. Bana, nimejaribu kupitia dodoso dodoso dodoso. Nimebaini bana tayari Simba wamekamilisha sajili za wachezaji wazawa, huku pia wakipanga kuacha baadhi ya nyota. Wachezaji wazawa ambao tayari wamekamilisha usajili wao mpaka muda huu, list yao ninayo hapa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Bana, nimejaribu kupitia dodoso dodoso dodoso. Nimebaini bana tayari Simba wamekamilisha sajili za wachezaji wazawa, huku pia wakipanga kuacha baadhi ya nyota. Wachezaji wazawa ambao tayari wamekamilisha usajili wao mpaka muda huu, list yao ninayo hapa, na moja kwa moja sitaki kupoteza muda hapo kukulia bando lako bana. Simba list ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kamilisha usajili na wale wachezaji ambao wana mpango wa kuachana nao ili kuweza kuongeza wachezaji na kuboresha kikosi chao. Bana, kwa upande wa Simba haraka haraka ni Ramadhan Chobwedo, nyota wa TRA. Ramadhan Chobwedo nyota huyo ambaye afaa vizuri sana msimu huu kwenye ligi akiwa na TRA, zamani Tabora United, na hatimaye huo ndio usajili wa kwanza kabisa kwa Simba Sports Club. Lakini pia akafuatia Kevin Nashon Naftal. Huu ni kiungo mkabaji Kevin Nashon Naftal. Chobwedo tunafahamu anacheza eneo la ushambuliaji, ni winga wa kulia, winga old wingers, ni wale mawinga wa kizamani wale. Anapenda kujiita Babu Anelka Ramadhan Chobwedo. Lakini wamepata pia Kevin Nashon Naftal, huyu ni kiungo mkabaji, kiungo mkata shombo ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6 na namba 8. Mzee wa kazi chafu. Kwa hiyo Kagoma amepata mtu wa kwenda kumsaidia kazi, huku taarifa zikisema Semfuko Charles Daudi ambaye naye alikuwa anacheza nafasi ya Kagoma, nyota wa zamani wa Coastal Union, Simba ana mpango wa kumpeleka kwa mkopo kwenye moja ya timu. JKT Tanzania ni moja ya timu inayotajwa pia. So Semfuko Charles Daudi anatoka, anaingia Kevin Nashon Naftal. Unanipata vizuri hapo eh? Lakini pia kwa upande wa kulia beki wamempata kutokea Azam FC, nyota wa zamani wa Ruvu Shooting ya Pwani pale, anaitwa Nathanael Chilambo, nyota huyu kutokea Azam FC, Nathanael Chilambo. Simba tayari ameshakamilisha usajili wake, kwa maana Duchu sasa ana mpango wa kumpisha Nathanael Chilambo, kwa maana kwamba kuna namna ambavyo wachezaji wanatoka wanampisha. Mfano mtu kama Ladack Chasambi, Simba wana mpango wa kumkata Ladack Chasambi, wana mpango wa kuachana naye, so nafasi yake tayari inachukuliwa na winga wa kizamani kabisa Ramadhan Chobwedo. Lakini pia wana mpango wa kuachana na Mohamed Bajaber ambaye alitolewa kwenye mfumo pia, na leo bana Mohamed Bajaber amefunga goli mbili, ameassist. Kwa hiyo kwenye timu ya mechi yao dhidi ya Lesotho, Kenya wamempiga Lesotho goli 4-0, lakini Bajaber amepona na leo katupia kamba mbili, katupia kamba mbili na ametoa assist moja, msio magoli matatu, lakini Simba hawana mpango naye tena. So utaona mawinga wanaondoka hao. Lakini pia katika eneo la usajili ambao wameongeza katika upande wa wazawa pia ni Bakari Msimu kutokea Coastal Union. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora sana kiungo mshambuliaji Bakari Msimu ambaye ana umri wa miaka 18, amekuwa kwenye kiwango bora sana misimu miwili mfululizo, amekuwa akifanya poa kweli kweli. Kwa hiyo Bakari Msimu pia Simba amekwisha malizana naye. Kwa hiyo wana Ramadhan Chobwedo, wana Kevin Nashon Naftal, wana Nathaniel Chilambo, lakini pia wana Bakari Msimu Kwa upande wa wachezaji wazawa kwa sasa Simba wakiwa wamekamilisha usajili huo. Kwa hiyo ni usajili mzuri of course kwenye dirisha hili, na naamini pia umezingatia zaidi matakwa ya kocha wa sasa wa Simba Steven Barker ambaye yeye kama yeye amekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni, amekuwa bora sana katika kutengeneza vipaji hasa vya wachezaji wenye umri mdogo sana. Amekuwa akiimprove viwango vyao na amekuwa akiboresha sana hizo quality, lakini pia amekuwa mara zote akiwapa wachezaji nafasi kwa maana rotation, kila mmoja aliyokuwepo amepewa nafasi na ameonyesha kile kilicho bora. So nafikiri kwa upande wa wazawa hiyo ni quality na krimu nzuri sana, lakini taarifa wafikie Ladack Chasambi ataachwa, lakini pia David Kameta Duchu ataachwa, huku pia Semfuko Charles Daudi akitolewa kwa mkopo. On top of that, taarifa nazo za Simba bana, wana mpango wa kuachana na goalkeeper Mahmud Kasali, Jibrila Kasali, na Simba wana mpango wa kutafuta goalkeeper mwingine mpya kwa sababu taarifa zikufikia kwamba hawana mpango na Musa Pinpin Kamara. Kwa hiyo hapa wanapambana kuingia sokoni. Majina ni mengi yametajwa pamoja na kina Stanley Nwabali, nyota wa timu ya taifa ya Nigeria, wametajiwa mkwanja mrefu sana, lakini bado wanapambana kutafuta sign ya goalkeeper mwingine. Kasali bado hawana imani naye sana, bado wana mashaka mashaka naye. Kwa hiyo wana mpango wa kutafuta goalkeeper mwingine bora zaidi zaidi ya Kasali. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba wanajaribu kuboresha kikosi chao kuelekea dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, maana sasa ligi inakaribia kutamatika, kwa wanapambana haraka haraka ili waweze kuweka mambo yao sawa. So utaona mnyama anapambana sasa hivi kufanya usajili wa ndani, lakini pia huku wakiwa wanapambana kufukuzia saini ya mchezaji wa kimataifa mshambuliaji mmoja wakati mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kufumania sana nyavu. Kwa hiyo bwana mnyama amepambana na sasa hivi anachangamka kweli kweli, lakini rungu ameachiwa Steven Barker ambaye yeye ana mawakala wengi sana na anajua wachezaji hasa kwa upande wa ligi ya nyumbani, kama ameweza kumuona Chobwedo, akamuona Nashon, amemuona Chilambo, akamuona Bakari Msimu. Ina maana Steven Barker ana jicho zuri sana la kuweza kutambua na kubaini wachezaji. So wanapambana Simba Sports Club kuweza kuingia sokoni haraka iwezekanavyo, waweze kuboresha kwa upande wa wachezaji wengine, kwa sababu tayari upande wa wazawa mambo yako sawa. Miongoni mwa maeneo ambayo nimesema ni pamoja na goalkeeping, lakini pia fullback wa kulia wa kigeni ambaye ataenda kusaidiana na Chilambo na Kapombe, lakini pia wanahitaji pale juu wapate kiungo mzuri kabisa ambaye ana uwezo mkubwa wa kupambana kwa upande wa kiungo namba 8. Tayari of course wana Neo Maema, lakini pia wana mtu kama Alassane Maodo Kante, lakini bado kocha anafikiria zaidi kupata typical holding midfielder ama box to box midfielder ambaye anaweza kupushi kweli kweli kwenda kufanya kazi kubwa hasa kwenye umri mdogo pia, lakini akiwa anaboresha zaidi katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mnyama amecharuka, anapambana bwana, anapambana kutengeneza kikosi imara sana ili kuweza kufanya vizuri sana kwenye msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu ujao. Mnyama anataka kwenda kurejesha makali yake kimataifa. Unafahamu msimu umeisha, alishia hatua makundi, kitu ambacho kwa Simba ni nadra kutokea, ni muda mrefu sana. Kumbuka msimu jana tu mnyama alifika hatua ya fainali, lakini msimu huu ameishia hatua makundi, kwa hiyo anataka kuboresha. Kumbuka yeyote hayo ni effect ya kocha Fadlu Davids ambaye aliwakimbia Simba, alipewa project akaenda nao pre-season huko, kapambana wewe, katengeneza kikosi chake wewe, alafu baadaye amekuja kwa kacha juu kwa juu mechi yao dhidi ya Gaborone akatembea na ameenda Raja Casablanca ambako huko nako wanataka kumtema, kumpiga chini kwa sababu anaonekana bado matokeo sio mazuri. Kwa Fadlu Davids ndo aliharibu mipango na plan zote za Simba kwa sababu tayari kocha ameshapewa program, amepewa project, halafu ghafla bin vu anaondoka. Kwa hiyo Simba walipata mtikisiko kwa sababu unaona wakamchukua Pantev, Dimitri Pantev matatu ndani muda mfupi sana akawa anaipeleka timu vibaya, wamekuja kumpata Steven Barker too late na kimataifa akashindwa kufanya vizuri. So Simba sasa hivi wana kocha mzuri Steven Barker ambaye naamini atawafikisha mbali sana, huku pia Fadlu Davids kule akitemwa. Kwa hiyo bwana, usiache machao kwa msala upitao. Mimi nafikiri Simba usajili ambao wanaofanya na wachezaji waliopo kina Anicet Oura, kina Libasse Gueye, kina Chama, kina Morris Abraham wale, kina Rushine Rock, kina Ismail Ture, kina Ino Joseph Loemba, afu akaongezea kidogo tu, haitakamatika msimu ujao, hautasikia namtaka mai wangu kwenye ligi ya Bongo, atasumbua mno, sijaona kumfunga. Lakini pia kimataifa namuona Simba atafanya makubwa sana kwa sababu ameshaonja hiyo ladha, amefika mbali kimataifa, anajua namna ya kucheza mechi zake, Ana wachezaji wenye fighting spirit, wenye endurance kwa maana uvumilivu, wenye determination, wachezaji wenye work rate kubwa sana uwanjani, wachezaji wenye skills, lakini pia wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio na kiu ya ushindi, ile wanaita winning mentality. So itakuwa ni Simba bora sana. Muhimu wasiingize migogoro, watengeneze umoja na vitu kama hivyo, ili basi waweze kuwaziba midomo watu wengine ambao walikuwa wanawachukulia poa kwa muda mrefu kidogo kwa upande wa ligi ya ndani. Kwa sasa huwezi kusikia, ni propaganda tu, utasikia leo wachezaji hawajalipa mishahara, oh leo Iriza sijui nini, kwa sababu wameshakosa kwenye upande wa matokeo. Sasa wanatafuta upande ambao wanajua labda wanaweza wakawatoa mchezoni, so they have to quiet, wapige kimya, watengeneze timu yao ambayo itawafanikisha zaidi kimataifa. Bana, endelea kusubscribe, nimerudi, niko hapa kwa ajili yako, na hapa nitaanza kudondosha sajili za kimataifa very soon. Endelea kukaa hapo.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.